Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Oh yeah. Bwana, karibu sana katika channel yetu ya Bongo Feed, na kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite kusubscribe sasa ili kuendelea kupata notifications nyingi mbalimbali na updates mbalimbali tunazokuletea kuhusiana na wasanii wa TZ na pande zote hizi za Afrika. Okay, ikumbukwe hapa katikati kumekuwa na vita fulani hivi ama maneno yanayoendelea kuhusiana na masuala ya vita dhidi ya ushoga, na ikikumbukwa kwa pale nchini Kenya pia kumekuwa na ishu kubwa sana kulingana na swala hili la masuala ya ushoga, ambapo pale Kenya kuna taasisi moja ambayo inashughulikia masuala ya mashoga ilienda kujisajili ama ilikuwa inataka kujisajili pale Kenya, maanake fanya kazi kihalali. Sasa watu wakawa wameingilia kati kwamba hawataki kwa sababu itaharibu watu hivi na vile, lakini mahakama ya Kenya ikawaruhusu na ikasikika kwamba wana haki na wao pia ya kufanya chochote wanachokitaka. Umeona? Na kwa Tanzania pia hali kadhalika kuna mashirika mengi ya masuala ya ushoga ambayo yanafanya kazi hapa Tanzania. Hii issue ya ushoga imekuwa ni issue kubwa sana kiukweli. So kwa Tanzania tunao wengi sana ambao na wapo katika sehemu nyingi na sehemu nyingi sana ambapo wapo mashoga wanafanya kazi. Katika hizi media pia wamo. Ambapo leo tunamzungumzia Juma Lokole. Juma Lokole bwana alikuwa akihisiwa sana kwamba yeye labda ni shoga au sio shoga. Umeona, amekuwa na mambo fulani hivi mengi, amekuwa akihusishwa sana na masuala ya ushoga. Sasa na kiukweli hii inaonekana kwamba mashoga wako uhuru sana na wana mambo yao fulani, maybe wanajiamini kwa namna fulani hivi, we don't know, lakini ukweli ndio huo ni kwamba ukitizama kwenye video utamuona Juma Lokole aliamua kujiachia kabisa na kujionyesha kwamba it's okay, yeye ni shoga, amekubaliana na ushoga wake, so maisha yana move on, yanaendelea, yeye ajali whatever it is, kwamba nyinyi mseme msiseme, it's okay kwake, it doesn't matter. Umeona? Kiukweli hali ni hivyo, so watoto wetu wanazidi kuharibika bwana, wanazidi kuharibika na mambo yanazidi kuwa sio mazuri kwa upande wa maisha ya kisasa namna hii. Ule utamaduni wa magharibi, lakini ndio umeshaenea hivyo, kwa sababu nchi zetu za Afrika tumezoea kila kitu tunachukua tu kutoka katika nchi za magharibi. Sasa kwa Juma Lokole ukitizama hapo habari ndio hiyo, lakini ikumbuke kwamba Juma Lokole aliwahi kuoa mwanamke. Aha, aliwahi kuoa na akawa ameachana. Sasa tujajua sababu za kuachana ni masuala hayo hayo ya ushoga ama ni vipi, ila inavyosemekana Juma Lokole na yeye ana mwanaume wake ambaye yuko au ameolewa naye ni mwanaume wake, umeona. Sasa hii ni tuseme ni nani tunaita mapenzi ya jinsia moja. So kwa Juma Lokole kuendekeza ushoga, hii imeshakuwa ni tabia sugu kwake, na hayuko peke yake, wako wengi, wako wengi, wako wengi, wako wengi sana. Inasemekana wako wengi sana. Kuna ambao wako Clouds, kuna ambao wako Wasafi Media ambao ni Juma Lokole. Kuna ambao wako yani katika media nyingi mbalimbali za hapa Tanzania na katika nyanja mbalimbali za masuala ya yes, entertainment, masuala ya kawaida na kazi za kawaida ya wako, na inaonekana wengi mashoga wana mafanikio, wana pesa pesa vya nini nini nini, ingia kuna wengi nao ambao bado ndo wameingia kwa ajili ya kutafuta pesa na masuala ya nani, kuna matatizo mengi na unajua maisha sasa yamekuwa sio mazuri kiukweli. Hii pengine inasababishwa na masuala ya vyakula, umeona, maana vyakula pia inasemekana kwa upande fulani vinachangia, ama vyakula ya kutoka magharibi, kwa mfano mabroilers manini manini ambayo yanaongeza hisia na homoni za kike kwa wanaume wanapokuwa wanakula. Kwa hiyo mwanaume anajikuta tu anabadilika hisia zake na kuanza kupenda kuwa kama mwanamke, design kama hiyo. So hii ndio habari kuhusiana na Juma Lokole, lakini kama hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite kusubscribe sasa.